Na Mungu nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo kuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea tembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo na unafurahi. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Amen. Bwana asifiwe. Basi tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo. Uliibariki ukaiandaa kwa ajili ya utukufu wako. Jidhihirishe leo, tufundishe, tukuone. Tunaalika uweza wako, utukufu wako na roho ufahamu na hekima awe juu yetu. Tuko tayari kujifunza Bwana. Tunakemea kila hali zote za mawaa ya kipepo yatakayotufanya kuondoka katika nafasi ya kujifunza. Tunakaribisha nguvu yako, mapenzi yako, tunakaribisha maarifa yako na uwepo wako na udhihirisho wako katika sesheni ya leo. Tubariki, tutie nguvu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiwa pekee ni wapongeze sana kwa kuitikia wito wa kanisa kwa wanafunzi wote ambao mmefika mahali hapa. Ninaamini wako wengi ambao wanatamani kuwa nasi, lakini kwa namna moja ama nyingine hatujaweza kuwa nao. Kwa wale ambao hatukuwa wote tangu tunaanza, tupo kwenye uchambuzi wa amri 10 za Mungu. Tulipata neema ya kuanza amri ya kwanza na nimepokea maswali mengi sana mama yetu Kundi Silo kutoka kwa wanafunzi walionicheki kuulizia baadhi ya maswali. Lakini kipekee nimpongeze dada Mariana, sijui yuko wapi. Where is Mariana? Mariana? Ya, nimpongeze. Hebu simama juu. Simama juu. Kiongozi, huyu binti last week ya kushiriki ibada, lakini kazi niliyoitoa alinitumia na akaniambia kama kuna kazi nimeitoa tena nimtumie tena. Bwana Yesu asifiwe. Naona vazi la uaminifu sana, unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafarijika tunapoona mrejesho kama huu hapa, kama walimu wenu na kama viongozi wenu. Bwana asifiwe sana. Na pia nimepokea maswali mengi sana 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 ambayo nimetumiwa na wanafunzi inbox, na kwa sababu mlezi wetu alituambia tusiende kwa haraka, tuende kwa utaratibu mzuri tutakaojifunza ili tuweze kuelewa. Na mimi naamini kwamba sitaenda mbele mpaka nimeclear maswali haya, maana yanahusiana na maswali ambayo tumefanyaje, tumeweza kujifunza. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliweza kutoa mifano kadhaa kuna uchambuzi wa amri ya kwanza ambayo ilikuwa inasemaje amri ya kwanza wapendwa? Na amri ya pili inasemaje? Sawa, sasa niweke sawa kwamba last week kuna kitu nilikichanganya kidogo. Nashukuru uongozi ulinirekebisha, mulirekebisha ile eneo. Mtu yote anayetaja bure jina la Bwana Mungu wake maana yake anamkosea Mungu. Bwana asifiwe. Na kama anamkosea Mungu maana yake ana adhabu. Sasa wapendwa, Sasa maswali ya wiki ambayo aliingia katikati ya wiki niliyopokea kutoka kwa wanafunzi wenzenu yalikuwa ni kama haya yafuatayo, na nitaomba niyasome Kabla ya kuyajibu pia tutashare wote knowledge kwa ajili ya kujengana. Bwana apewe sifa sana. Swali la kwanza kusema, mwalimu, tumejifunza kuhusu amri ya kwanza na amri ya pili. Je, kumkufuru Mungu maana yake nini? Bwana asifiwe sana. Kumkufuru Mungu maana yake nini? Lakini pia mwalimu, tunaona sisi KKKT tunajifunza kwa habari ya amri ya kwanza mpaka ya 10, tofauti na vile ilivyopangwa kwenye Biblia. Je, hii ina maana gani? Ni maswali yenye hoja ya msingi sana na lazima yajibiwe. Bwana asifiwe sana. Hoja inajibiwa kwa hoja. Kanisa, Yesu asifiwe. Sasa swali langu linakuja kwetu wote kama kanisa tulioko hapa. Je, tumejifunza habari ya amri ya kwanza, tumeona mimi ni Bwana Mungu wako, usiwe na mungu mwingine ila mimi. Amri ya pili, usitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Swali, je, kumkufuru Mungu maana yake nini? Nani anaweza akatusaidia kwenye hilo eneo tafadhali? Mwenye ufahamu wote ule? Kuna mic ya mtumishi wa Mungu Ivan itakuwa ikitusaidia. Tuwe huru sasa. Hatuwezi kukimbia tukaacha vipolo wala mabonde, inabidi yote yarekebishwe. Amen. Nisaidie kwa mtumishi wa Mungu pale. Ukisimama sema jina lako tafadhali. Asante. Karibu.
Kwa majina naitwa Keris. Na nataka jibu swali maana kufuru Mungu ni nini? Kumkufuru Mungu kwangu mimi ninavyoona ni kwamba kumkufuru Mungu ni namna moja au nyingine, kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, kwa kuvunja amri zake.
Sawa sawa. Mmemsikia vizuri eh? Mwingine atusaidie kumkufuru Mungu maana yake nini? Kumkufuru Mungu maana yake nini? Karibu mtumishi. Okay, kuna mwingine huko nyuma.
Kwa majina naitwa Johnson.
Okay.
Kumkufuru Mungu maana yake ni kwenda kinyume na maagizo ya Mungu au amri 10 za Mungu.
Asante sana.
Amina.
Tumemsikia mtumishi wa Bwana, ni kwenda kinyume na amri ya Mungu au maagizo ya Mungu. Kuna mwingine anaweza kuwa na ufahamu mwingine, kwa sababu si neno geni sasa tumelisikia mtaani, anamkufuru Mungu, ameenda kinyume na Mungu, na kuna watu kwenye Biblia waliokupigwa mawe ikisemekana labda amemkufuru Mungu, si ndio? Kuna mwingine anaweza kuwa na ajenda nzuri kati yenu wanafunzi, kabla sijawakaribisha watumishi wa Mungu kushare nao maarifa yao. Anyway, naomba nimkaribishe Madam Glory, alafu nitamkaribisha Mama Silo, then mwinjilisti atusaidia kushare wakati mama yetu pale ukijiandaa kushare na sisi maarifa ulionayo. Karibu sana Madam Glory. Unachokielewa kuhusu habari ya kumkufuru Mungu maana? Ni swali moja nilipenda sana, nikasema kabla tujaendelea tupate nafasi ya kulijibu, na tutajibu pia kupitia video ya YouTube hapa ili tuweze kupata reference zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nimeshasikia majibu mazuri yametoka huko. Kumkufuru Mungu kwa jinsi ninavyoelewa ni kumkataa Mungu au kukataa kufuata amri za Mungu. Ukisema amemkufuru Mungu, tunajua wakati mwingine okay, kuna ile kutenda dhambi ya kawaida tunaona kama vile umetenda dhambi na nini na nini, alafu tunaona kama vile kumkufuru Mungu ni kitu kikubwa sana, lakini kumkufuru Mungu kwa jinsi ninavyoona mimi ni vile ambavyo unamkataa Mungu, na kumkataa Mungu inaweza ikamaanisha vitu vingi sana, si ndio? Kweli au sio kweli? Kweli au sio kweli? Kwa hiyo ukimkataa Mungu, mimi kwangu naona tayari umemkufuru Mungu. Amen. Amen.
Asante sana. Madam Ukundi, karibu sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tupo pamoja. Kuna tofauti kati ya kuasi na kukufuru. Kuasi ni kutenda dhambi. Biblia inasema dhambi ni uasi, na uasi ni kwenda kinyume na zile amri za Mungu. Lakini kukufuru Mungu ni zaidi ya kuasi, ni kumkataa Mungu, kumdharau na kumkejeli kwa makusudi kabisa. Yaani wewe unamjua Mungu na ukuu wake, lakini unaamua kumkataa, kumkejeli, kumdharau na kumpinga. Na Biblia inasema dhambi zote watakazotenda watu watasamehewa, isipokuwa dhambi moja ya kumkufuru Roho Mtakatifu.
Mtu aliyemkufuru Mungu anapoteza ule ushuhuda wa Roho Mtakatifu ndani yake. Anaupotezaje? Anakuwa ashuhudiwi tena kwa habari ya dhambi, haki na hukumu. Anabaki anaendelea kufanya maovu na ndani yake anakuwa ameua kile kitu kinachomwambiaga kwamba unakosea, anakiua. Kwa hiyo kwangu kufuru ni kitu kikubwa sana, wala sio jambo ambalo ni jepesi sana mtu kufanya. Wengi tunafanya uasi, na uasi ni dhambi, na kila dhambi ukitubu Mungu anakusamehe. Bwana asifiwe.
Amen. Asante sana. Karibu mwinjilisti tafadhali.
Bwana asifiwe. Majibu yote ni majibu mazuri, na mimi nataka niongezee tu kidogo kwa lugha nyepesi ya kumkufuru Mungu. Kwanza neno lenyewe tu kufuru, unalionaje kwa mfano? Yaani unalionaje tu neno kufuru? Sasa nataka nizungumze kwa lugha nyepesi inayofanana na wewe na mimi. Kwa mfano wewe ni ka black beauty kazuri kabisa, lakini kwa mapenzi yako ukaamua kuwa mweupe, umemkufuru Mungu. Kama kuna mtu anaweza kunipinga, na ruhusu anipinge. Kama ni keusi kazuri keusi, alafu ukaamua kuwa mweupe, umemkufuru Mungu. Kama wewe Mungu amekuumba vizuri, ni kabinti kazuri kabisa, alafu na umezaliwa kwenye familia ambayo inamcha Mungu, lakini pengine umezaliwa pia kwenye familia ambayo haimchi Mungu, lakini kwa mapenzi yako ukaamua kutuonyesha uumbaji wa Mungu, pia umemkufuru Mungu. Ndio maana yake. Kwa hiyo nimesema nataka nizungumze kwa lugha nyepesi ambayo mnaweza kuelewa. Kufuru Mungu ni kuwa kinyume na uumbaji pia wa Mungu. Na nielewa? Kwa kinyume na uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo sasa usimkufuru Mungu. Mpende Mungu, mpende Bwana Mungu wako, lakini pia mtii Mungu, jipende na wewe, jikubali. Mwisho nimalize kwa kusema kumkufuru Mungu pia, unajua ni pamoja na kujiona ya kwamba wewe, yani wewe kama vile Mungu kwa nini alikuumba? Yani kwa nini Mungu amekuumba? Umekuwa Tanzania. Unaona? Yani unamkosoa Mungu kwa nini amekuumba? Kwa nini amekuweka Tanzania? Kwa nini amekufanya uzaliwe kwenye hiyo familia? Umesimama kinyume na mapenzi ya nini? Ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo yangu ni hayo tu machache mwalimu, na mimi natarajia watoto wote na vijana wote mlioko hapa hamtamkufuru Mungu kwa uumbaji wake. Si ndivyo? Amen. Na mwisho Zaburi ya 119 mstari wa 9 anasema nini? Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Asante.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kutokana na swali ambalo nilikuwa nimepewa na mtumishi wa Bwana wiki iliyopita, nilikuja hapa kufanya research zaidi. Bwana asifiwe. Na nafikiri mpaka kazi ya Ivan atanichekia YouTube hiyo kabla sijaileta hapa, tuko tunaendelea. Amen. Reference ya matukio ambayo yanaonesha kumkufuru Mungu ni kosa kubwa sana, ni dhambi. Ziko nyingi sana hapa duniani. Amen. Na nitaelezea hatua kwa hatua. Kumkufuru Mungu kwa simple definition ambayo nimepata mimi ni kumkataa Mungu ama kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Si ndio wapendwa? Mama Asila ameelezea kwa ukubwa zaidi kwamba kuasi kunaweza kuwa ni kwa kawaida, kumkufuru Mungu ni level ya juu sana ya uasi ama kosa ambalo mtu anakuwa amelifanya. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na iko reference moja ya msanii mmoja nchini Brazili ambaye yeye akiwa kwenye show yake nitatumia maneno haya na ndivyo yalivyo.
Alichukua vipande viwili vya sigara, si ndio? Kimoja akavuta yeye, lakini sijakwambia ukavute wewe. Kimoja akavuta yeye na cha pili akirusha juu akamwambia Mungu chukua hiyo na wewe uvute. Bwana Yesu asifiwe. Few time alikufa na kansa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa reference ziko nyingi, nitamani tuzione hapa, tutaendelea kujifunza kidogo kidogo. Lakini naamini kwamba katika maisha ambayo utayafanya, ukijua Mungu yupo, ukafanya kumkejeli ama kumbeza Mungu ni kumkufuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu atusaidie tusipite kwenye hiyo njia, maana ni hatari sana. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Swali la pili ni kwamba mwalimu, sisi kama KKKT tunajifunza amri 10, lakini ni tofauti na vile ambavyo zimepangwa kwenye Biblia. Sawa sawa, eh? Na kweli swali ni la msingi na ina hoja sana. Swali ambalo linaletwa kwetu nitaomba tulijibu kupitia kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 5 6 hadi 21, ambayo ni sawa na ile Kutoka 20:1 hadi 17. Tutapitia kitabu kimoja tu ambacho ni Kumbukumbu la Torati, alafu baada ya hapo nitatoa majibu kama ifuatavyo. Bwana asifiwe sana. Tunaona vizuri, si ndio eh? Tukianza mstari wa 6, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni au kilicho chini duniani au kilicho majini chini ya nchi. 3 anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana wa uovu wa baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu aitaje jina lake kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru. Siku 6 fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya 7 ni siku ya Sabato ya Bwana. Wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala ng'ombe wako, wala punda wako, wala mnyama wako yeyote, wala mgeni aliye ndani ya malango yako, ili mtumwa wako na mjakazi wako wapumzike vile vile kama wewe. Nawe utakumbuka ya kuwa wewe ulikuwa mtumwa katika nchi ya Misri, na ya kuwa Bwana Mungu wako alikutoa huko kwa mkono wenye nguvu na mkono ulionyooshwa. Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wako alikuamuru uishike Sabato. Waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, wala usiibe, wala usimshuhudie jirani yako uongo, wala usitamani mke wa jirani yako, wala usitamani nyumba ya jirani yako, wala shamba lake, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala kitu chochote alicho nacho jirani yako. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 na Kutoka 21:17, mpangilio wa amri 10 umetofautiana kidogo. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nimetoa reference hii ya kitabu cha Kumbukumbu la Torati 5 nikiwa na maana ya kwamba kwa mfuatano huu sisi kama Waluteri tumepitia kuchukua hii ya Kumbukumbu la Torati. Bwana Yesu asifiwe. Zote ni amri 10, lakini zikiwa zina maana kwamba amri 10 zimegawanyika katika maeneo makuu mangapi? Mawili. Bwana Yesu asifiwe sana. Eneo la kwanza ni inaonyesha uhusiano kati ya Mungu na wanadamu, na eneo la pili ni uhusiano kati ya mwanadamu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sehemu ya kwanza ni amri ya kwanza hadi ile ya 5, amri ya 3 nafikiri, si ndio? Inaonyesha ya kwamba amri ya kwanza mimi Bwana Mungu wako si Mungu mwingine. Amri ya pili inasemaje? Amri ya tatu. Lakini amri ya 4 mpaka ya 10 ni uhusiano kati ya binadamu na nani? Na binadamu. Amri ya kwanza mpaka ya 3 ni uhusiano wetu sisi binadamu na nani? Na Mungu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mpaka hapo tumeelewa sasa? Tukiulizwa tuna majibu sahihi ya kutoa kwa wapendwa wengine na tutakuwa ni walimu wazuri. Basi jipigeni makofi kwa neema ya Bwana. Haleluya. Basi tunaendelea na uchambuzi wa amri yetu ya 3 kama vile ambavyo tumeona kwenye vitabu vyetu vya Biblia. Tunaongoza kitabu cha Kutoka 20:1 hadi 17 na Kumbukumbu la Torati 5:6 hadi 21. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na swali, amri ya tatu kwa kama tulivyofundishwa na walimu wetu tulikotoka inasemaje? Amri ya tatu. Nyosha mkono mtumishi wa Bwana. Haleluya. Karibu kaka.
Uikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ni kwamba ikumbuke siku ya Bwana na uitakase. Yesu asifiwe. Lakini kuna Biblia inasema ikumbuke siku ya Sabato, na swali moja niliyokuwa na nimeulizwa aliyepitia. Kuna Biblia inasema ni siku ya Sabato, si ndio? Sisi tunasema ni siku ya Bwana. Kwa nini? Tutapata majibu leo. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Yesu apewe sifa sana. Sasa baada ya kuiona amri hii kwenye mafunzo ya kipaimara maeneo mbalimbali tumefundishwa, na leo sisi kama kanisa tunaenda kujifunza kulingana na vile ambavyo walimu wetu wameweza kufanyaje kutufundisha. Ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa ni sawa na neno ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Naomba je kwanza msingi hapo, si ndio? Bwana asifiwe. Kitabu cha Marko sura ya 2 mstari wa 28 tafadhali. Marko 2:28. Bwana asifiwe sana. Marko 2:28 inasema, basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa nini? Wa Sabato. Najaribu kuweka sawa tafsiri ya kwa nini tunasema ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa, lakini kitabu cha Agano la Kale ikumbuke siku ya Sabato na kufanyaje? Na kuitakasa. Kuna jibu kuweka reference hizo, lakini pia hiyo ni sawa na kitabu cha Mathayo 12:8. Zote ziko sawa. Bwana asifiwe. Kwa anayetumia neno Sabato na neno Bwana yuko sahihi. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Sasa kuna tafsiri yetu ama kitu ambacho Mungu alikuwa anakimaanisha. Kwa nini alisema tuikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa? Leo tutajadili ile eneo kwa urefu wake, lakini ikimpendeza Mungu wakati ujao tutajadili kwa nini tunaabudu siku ya Jumapili. Bwana asifiwe sana. Tunafahamu kwamba Sabato ni siku ya Jumamosi kwa reference ambayo tumezipata, si ndio? Leo tunajifunza kwa habari ya siku ya Sabato kama sehemu ya amri 10, lakini next week ikimpendeza Mungu tutajifunza kwa undani zaidi kwa nini tunaabudu siku ya nini? Ya Jumapili. Hatuabudu siku ila katika siku ya nini? Ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 20 mstari wa 8. Aliyefika pale tafadhali, karibu mpendwa. Kutoka 20:8. Umefika Alan? Karibu sana.
Kutoka 28 ikumbuke eh? Kwani nini?
Karibu.
Ikumbuke siku ya Sabato na itakase.
Ikumbuke siku ya nini?
Sabato na itakase.
Tuko sahihi eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ndiyo amri yetu ya tatu kwenye mfululizo wa zile amri 10 za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na niliweka usahihi kwamba anayetumia neno Sabato na anatumia neno Bwana yuko nini? Yuko sahihi. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Mungu alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema tuikumbuke na kuitakasa? Kumbuka nilitoa maelezo wiki iliyopita kwamba Musa alikaa mlimani siku 40, si ndio wapendwa eh? Ndani ya siku 40 alikuwa sio tu maelezo ya kuandika ikumbuke, usitaje na nini, si ndio eh? Kuna vitu vingi ambavyo mtumishi wa Mungu Musa alielekezwa kwenye kila amri aliyokuwa mfanyaje anakabidhiwa. Sasa Mungu alikuwa anamaanisha nini alipokuwa anasema ikumbuke siku ya Sabato ama siku ya Bwana na uitakase? Jambo la kwanza, Mungu anamaanisha kwamba siku ya Sabato ni ishara ya agano la Mungu na watu wote wanaomwamini. Jambo la kwanza, siku ya Sabato hiyo ni ishara ya watu wote wanaomwamini Mungu. Ni ishara ya agano kati ya Mungu na watu wote wanaomwamini. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Ni ishara ya agano na Mungu, au ni ishara kati ya agano kati ya Mungu na wanadamu wote wanaomwamini. Amen. Kwa hiyo Mungu alifanya ile siku ya Sabato iwe ni ishara ya agano kati yake yeye na wote wanaofanyaje? Wanaomwamini. Hii ikiwa na maana ya kwamba kuja Jumapili na haumwamini Mungu unafanya kazi bure.
Kanisa, Bwana asifiwe sana. Siku ya Bwana, kusali ama kuabudu siku ya Bwana, alafu haumwamini Mungu mwenyewe ama Bwana mwenyewe, maana yake unafanya kazi bure. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi tuko wote wapendwa? Jambo la pili, tufungue kitabu cha Kutoka 31:13. Kutoka 31:13. Tuna vifungu baadhi vya kupitia hapa kuonesha hili jambo kibiblia zaidi. Haleluya. Kibiblia zaidi. Kutoka, ndio. Kitabu cha Kutoka 31:13 inasema hivi: kisha nena wewe na wana wa Israeli na kuambia, hakika mtazishika sabato zangu, kwa kuwa ni ishara kati ya mimi na ninyi katika vizazi vyenu, ili mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu niwatakasaye ninyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo reference ya kwanza ya siku ya Sabato, kwa nini Mungu aliamuru siku ya Sabato iwepo, ni ishara ya agano kati yake na wote wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na naomba niweke vizuri, kushiriki ama kuabudu katika siku ya Sabato ikiwa haumwamini Mungu unafanya kazi bure. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watumishi wa Bwana eh? Jambo la pili ni ishara ya utakaso. Ni ishara ya nini? Ya utakaso. Kama tulivyoweza kuona hapa, kuabudu siku ya Jumapili ni ishara ya utakaso. Ishara ya nini wapendwa? Kwa hiyo imetengwa siku maalum kwa ajili ya sisi kufanya ibada mbele za Mungu wetu ikiwa ni ishara ya utakaso. Haimaanishi kwamba siku zingine hatuwezi kumwabudu Mungu, tunaweza. Lakini siku kama hii ni ishara ya nini? Ya utakaso. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo lingine ni ishara ya ukombozi. Ishara ya nini? Ya ukombozi. Hii tutaipitia next week tukiwa tunapitia kwa nini tunaabudu katika siku ya Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni ishara ya nini? Ya ukombozi. Jambo la mwisho kwenye hoja ambazo nimeziweka hapa leo ni uthibitisho wa uhusiano kati yetu na Mungu. Ni uthibitisho wa uhusiano kati yetu na nani? Na Mungu. Ezekieli 20:20. Uthibitisho wa uhusiano kati yetu na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Ezekieli sura ile ya 20 mstari wa 20 kinasema, zitakaseni sabato zangu, zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi, mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishara kati ya mimi na nani? Na ninyi. Sawa sawa, eh? Ni kuthibitisha uhusiano kati yetu na Mungu. Kwa hiyo Mungu alijua katika safari ya wanadamu siku zote lazima iweko namna ambayo kutakuwa na kitu ambacho kinathibitisha uhusiano kati yake na sisi. Kwa kwenye amri zake akatenga siku moja itakuwa ni siku ya kuthibitisha uhusiano kati yake na sisi. Haimaanishi kwamba siku zingine tunavunja uhusiano, hapana. Bwana asifiwe sana. Katika yote umepewa nafasi ya kuwajibika, lakini katika siku moja anataka utengeneze uhusiano wako na yeye, kuthibitisha uhusiano wako na nani? Na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa, Bwana asifiwe sana. Kwa ufupi, baada ya kuwa nimechambua kwa ufupi sana eneo hili la kuikumbuka siku ya Sabato ama siku ya Bwana na kuitakasa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nitakuwa na swali moja kwetu kama watumishi wa Mungu. Ni maswali gani ambayo umeshakutana nayo yanayokutatiza kwamba kuhusiana na hii amri ya tatu? Ni swali gani ambalo umewahi kutana nalo ambalo hukuwahi kulielewa kuhusiana na amri ya tatu? Karibu mtumishi wa Mungu kule.
Urudie swali lako tafadhali.
Ukisoma katika Kutoka 20 mstari wa 8, Kutoka 20 mstari wa 8, tunaona kwamba
Karibu.
lakini baada ya huu mstari kuna maneno mbele yanaendelea kwamba.
Asante sana. Na wanaki swali lake, mwenye swali lingine tafadhali. Leo tumejaa tele, tuna walimu, tuna mtumishi wa Mungu hapa na mimi mwenyewe niko hapa. Kaka Alan, karibu sana. Karibu.
Yesu asifiwe.
Unaweza kuongea bila mic pia mtumishi, karibu sana. Tunajaribu kuweka swali vizuri, nafikiri Masio umelikamata vizuri eh? Swali la mtumishi Alan. Tuna record. Karibu Ima au mwingine mwenye swali tafadhali. Yaani lolote ambayo inakupatia shida lazima tuliweke sawa leo. Amen. Nafurahi kuona mdada wa kwanza kwenye kuuliza swali leo. Karibu. Bwana asifiwe sana. Nafikiri swali kama hili nilijua itakuwepo na ndio maana nikasema next week natamani tujifunze kwa nini tunasali siku ya nini? Ya Jumapili. Na nimefahamu sana itakuwepo. Nina maswali, karibu dada, nimekuona, karibu pale. Yaani usiogope kuuliza swali lolote lile. Sawa sawa eh? Karibu sana dada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye Kumbukumbu la Torati hapa 5 mstari wa 14.
Wakati amri hii inasema kwamba binti yako na watu walioko nyumbani mwako wasifanye kazi yoyote ile, si ndio eh? Anauliza sasa kazi hizo ni kama zile za kibinadamu ama za, si ndio eh? Lakini usahau kule mbele imeambiwa kwamba hata mnyama wako asifanyeje? Ehe, haya. Na tuna record. Karibu dada hapo, ulikuwa na swali, karibu sana.
I had a question.
Ima.
I had a question.
Louder please.
Sawa. Swali lake ni kama swali la nani? La kuna mtu ameuliza kwa nini tunasali siku ya Jumapili na wakati Biblia imesema siku ya Sabato ni Juma, nafikiri tunaifahamu kama siku ya Jumamosi, ndio eh? Si ndio wapendwa eh? Hili swali nitaomba lisijibiwe leo, next week, kwa sababu nimeshaandaa kwa ajili ya next week. Bwana Yesu asifiwe.
Na nimetaja kabla kabisa kwamba tunajua kwamba Sabato tumeifahamu kama siku ya Jumamosi, ndio? Je, kwa nini tunajifunza ama tunaabudu siku ya Jumapili katika siku ya Jumapili? Sawa wapendwa, eh? Kwa naomba next week pia usikose, maana hii swali pia na chapter zake ambazo tumeziandaa kwa ajili ya kujifunza zaidi. Maswali mengine yote yaliyobaki yatajibiwa hapa hapa. Bwana asifiwe sana. Ila hili nimeandaa kwa ajili ya next week. Kuna swali lingine labda kabla sijainua watumishi wa Mungu? Maswali yote yanajibika. Amen. Maswali yote yanafanyaje? Yanajibika. Kama hakuna swali lingine, nani ana swali? Yaani kabla sijainua watumishi wa Mungu hapa kutupatia majibu na mimi nikiwemo hapa, naye ana swali. Limebaki mahali, kaka ana swali, nani mkono unainuliwa pale nyuma ya brother nani Ima, sijui nani pale. Christopher, nyuma yako kuna mtu ana swali hapo? Kama hakuna basi nisilazimishe, yamkini ukapata swali katikati ya majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Maswali yanakuwa yanaulizwa hapa, inabidi wewe unayaandika mahali kwa faida yako. Amen. Lakini pia majibu tunakuwa tunayatoa pia unakoti mahali kwa ajili ya faida yako baadaye. Amen. Kwa kuanza nimkaribishe mama yetu. Uko tayari mama? Madam Sila. Asante sana. Mama Silo atatukumbusha maswali, amekuwa ni secretary mzuri sana. Sisi tutajiandaa kwa ajili ya kujibu. Mwinjilisti akiwa anajiandaa, tunaomba swali la kwanza mama, karibu sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Swali la kwanza linasema kwamba tumeambiwa zile siku sita ndo tufanye kazi, siku ya Sabato tusifanye kazi. Kwa hiyo anataka kujua hilo swala la kuto kufanya kazi siku ya Sabato. Zile siku sita fanya kazi, siku ya saba ni Sabato ya Bwana.
Mwinjilisti karibu sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba nijibu swali hili. Naweza nisi? Okay. Naomba nijibu swali hili, lakini pia naweza nikawa nisijibu moja kwa moja kwa jinsi ambavyo pengine ningetamani iwe. Lakini naomba ufungue kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa 10. Ufunuo wa Yohana 1:10. Ufunuo wa Yohana 1:10. Neno la Mungu linasema hivi. Kwanza nimekupenda wewe ambaye nimekuona huko umefungua Ufunuo wa Yohana huko mwanzoni. Nimekupenda sana. Yaani watu kama hao ni muhimu sana. Ufunuo wa Yohana amekuja huko kwenye mwanzo. Sasa ni hivi, nimekuona. Neno la Mungu linasema hivi: nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu, kama sauti ya baragumu. Nitaishia hapo hapo. Wewe unaweza kuendelea kuona kwamba Yohana aliambiwa nini na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa nataka nizungumze kidogo kuhusu siku ya Bwana, alafu nijibu pia swali, kwa nini siku sita tufanye kazi, siku ya saba tupumzike. Kidogo tu kuhusu siku ya Bwana. Siku ya Bwana unaweza kuigawa katika makundi mawili. Kundi la kwanza, siku ya Bwana kama uhusiano wako wewe binafsi na Mungu wakati wa utulivu. Kundi la pili, siku ya Bwana kama kusanyiko. Sawa eh? Kama kusanyiko. Nimetumia hii reference ya Ufunuo wa Yohana mlango wa kwanza sura 10 kwa sababu Yohana anasema alikuwa wapi?
Soma hapo mwenye Biblia haraka haraka. Alikuwa katika roho siku ya Bwana, lakini hakuonyesha kwamba ni siku gani miongoni mwa zile siku ambazo tunazifahamu, Monday to Sunday, Jumatatu mpaka Jumapili, hakuonyesha. Lakini hii inaonyesha kwamba alikuwa katika roho. Maana yake ni kwamba alikuwa katika utulivu na akapokea message, ujumbe kwa Mungu, kutoka kwa Mungu, ukimpa maelekezo aandike. Sasa mpaka Yohana anasema kwetu, maana yake kwamba Yohana alipotoka katika ule utulivu, katika uwepo wa Mungu, alikuja kuzungumza na ile kusanyiko, ambapo inatazamiwa kitheolojia kwamba yumkini Yohana alikuwa akizungumza na kusanyiko la waaminio wa Kristo, wafuasi wa nani? Wa Kristo. Ndio alikuwa akizungumza nao, akiwaeleza jinsi alivyokuwa rohoni na Mungu akampa nini? Maelekezo. Bwana asifiwe. Maana yake sasa ni nini hapa? Nimesema siku ya Bwana unaweza kuigawa katika makundi mawili: uhusiano wako binafsi unavyokaa mbele za Mungu, lakini pia na kama kusanyiko la pamoja, ambapo sasa hili kusanyiko la pamoja ndo linatuletea mgawanyo wa wanaoabudu Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Na Biblia inasema, sikumbuki vizuri sana kwamba ni Waebrania ngapi, kwamba wala msiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi yenu. Kwa haya ni mapatano ya pamoja. Bwana asifiwe. Sasa basi, kuhusu kwa nini siku sita tufanye kazi na siku ya saba tusifanye kazi, nataka kuwakumbusha ya kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato. Haina maana ya kwamba siku kama hii ya leo basi madaktari wasiende kazini kuokoa wagonjwa. Haina maana siku kama ya leo watu ambao wana wajibu maalum, kwa mfano kama wanajeshi, wasiwepo kambini, wasiwepo maofisini. Haina maana hiyo. Ndio maana unaona hata sasa watumishi wa Mungu kama hivyo mahubiri yanaendelea na sisi tunaendelea, tupo kazini, si ndio? Kwa hiyo sasa anaposema upumzike, usifanye kazi, anakusudia kwamba katika mwanzo wa siku, mwanzo wa juma mpaka hiyo siku ya saba uwe kuna kazi umefanya na upate utulivu wa kutathmini kile ulichokifanya kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi. Bwana asifiwe. Si ndivyo? Yaani iko kwa namna hiyo, lakini haina maana kwamba tusifanye kazi kabisa. Tukisema hivyo, kuna watu pia ambao pia hawatakuja kanisani kwa sababu watasema mimi sinaenda kuhubiriwa tu au kusikia tu. Unaona? Kwa hiyo haina maana hiyo. Bwana asifiwe. Yesu aliwahi kujibu hilo swali pia, Akiwauliza, yeye alimponya mtu siku ya ngapi? Siku ya Sabato. Neno Sabato ni saba, ni namba saba. Na kila mtu ana namba saba yake, kila kundi na namba saba yake, ambapo mwalimu amesema Jumapili atafundisha kwa tunaabudu siku ya Jumapili. Kila mtu ana namba saba yake, au kila kundi na namba saba yake. Yesu alimponya mtu siku ya Sabato. Alimponya mtu siku ya Sabato. Wayahudi wakamuuliza kwa nini anafanya hivyo siku ya Sabato? Alisema nini? Kuna mtu ambaye ng'ombe wake akitumbukia katika shimo ataacha asimtoe kwa sababu ni siku ya Sabato. Je, kumtoa ile ng'ombe shimoni si kufanya kazi? Ni kufanya kazi. Na mwisho nimalize ya kwamba kazi haina maana kwamba ni kazi za kutumia nguvu peke yake, lakini hata kitendo cha kutumia akili. Unaona? Akili hiyo pia ni kazi. Je, tuzizime akili zetu, tu switch off akili zetu kabisa zisifanye kazi? Tutakuwa hai? Haiwezekani. Jambo la msingi ni kwamba jua unafanya kazi gani. Na mwisho, Mtangulize Mungu kwanza. Yaani uje kanisani kama hivi, fanya msikilize Mungu, abudu neno la Mungu na kadhalika. Baada ya hapo, kama kuna assignment nyumbani kwa wale wanafunzi, usiache kufanya assignment ya mwalimu kama hivi atakavyotuachia. Bwana asifiwe. Asante mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Makofi ni bure na yalipiwi. Karibu sana. Tunashukuru sana mwinjilisti, umetuhubiria kithiolojia zaidi. Bwana asifiwe sana. Hey. Wana wa Mungu wana maswali ya ziada. Naam, tujibu kwanza haya. Sawa.
Labda inaendana na hilo jibu.
Aina maswali mnaouliza yanaendana na maelezo ya mtumishi hapa?
Yeye ndo aliuliza hilo swali lilojibiwa. Kwa hiyo tupate kama
Okay, sawa. Karibu sana kwa ajili ya nyongeza ama
hilo swali hilo tumesema litajibiwa wiki ijayo. Ishu ya siku gani, naomba hilo tusilifanyie kazi leo. Ni kitu kipana kukifanyia kazi. Kwa hiyo kisijibiwe kiholela. Sawa? Ishu ya sabato, sabato ni ipi, ni ipi, ni kwa nini wengine Jumapili, wengine Jumamosi? Naomba hilo tuliache. Amen. Sawa vijana? Amen. Swali la pili lilikuwa ni kazi zipi tunazoelekezwa siku tusizifanye siku ya Sabato, limeshajibiwa.
ndio mtumishi.
Ehe. Na nadhani mtumishi amejibu maswali yote, kwa sababu swali la tatu lile lilikuwa linasema kwamba siku sita, yani Jumamosi ni siku ya sita, kwa nini inaitwa ya saba? Si ndio?
Next week.
Nategemea umeanza kuhesabu lini siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma kibibilia inaanza Jumapili. Kwa hiyo Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi inakuwa siku ya saba. Ndio maana tunajua kwamba Yesu alifufuka siku ya kwanza ya juma. Sawa? Kwa hiyo sihesabu kama tunavyoanzia Jumatatu alafu kafika Jumapili. Siku ya kwanza ya juma ndio siku ambayo ni Jumapili. Kwa mfano sisi kibibilia leo ni siku ya kwanza ya juma. Kwa hiyo mtakuja mjifunze kwa nini sasa sisi tunaabudu siku ya kwanza ya juma.
Ya Juma.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Madam Gloria ana jambo la kuongezea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Maswali mazuri sana. Ya, nimefurahi kwamba umeandaa topic hiyo ya next week na mimi naitegemea sana kwa sababu ni swali hata mimi nimejiuliza huko nyuma na ni very complex kwa kweli. Kwa hiyo inahitaji muda wake wenyewe kwa sababu mambo ni mengi, kalenda zimebadilika, vitu ni vingi. Kwa hiyo tuwe tu wavumilivu, alafu next week tuta discuss vizuri. Lakini nitaka kuongezea hapa kwenye siku ya Bwana kwa sababu nakumbuka na mimi nilivyokuwa kwenye kujifunza kwangu, Mungu alivyokuwa ananifundisha, kuna vitu nilivipata. Tumesoma hapa kwamba Bwana Yesu Kristo ndiye Bwana wa Sabato, si ndio? Na mimi kwa uelewa ambao nilikuwa naupata wakati nasoma, nilikuwa napata kwamba Bwana Yesu Kristo ni pumziko. Kwa sababu Sabato is rest. Sabato ni pumziko, yes? Kwa hiyo tukienda kiroho zaidi ni kwamba tukiangalia pumziko ni nani sisi kama Wakristo, wapi tunatoa mizigo yetu? Kwa Bwana Yesu Kristo, si ndio? Kwa hiyo tukisoma kwenye Biblia sehemu mbalimbali tunaona Yesu anasema mimi ndio Sabato. Hata alivyoponya mtu siku ya Sabato, yeye kwake haikuwa kwamba anafanya kazi, kwamba njooni kwangu ninyi nyote mlioelemewa na mizigo. Sasa huyu mtu anaumwa, ana mzigo, mimi naachaje kumponya na wakati mimi ndiyo Sabato mwenyewe? I am the rest. Kwa hiyo mimi nikisomaga hii kwamba Sabato naielewa kwa upande wa kwamba Yesu Kristo kwake kuna pumziko, na hata tukisoma kwenye Biblia tutaona sehemu mbalimbali, especially ukisoma kuhusu siku za mwisho ambayo tunaona the day of the Lord, siku ya Bwana, Bwana atakaporudi. Kwa sababu sasa hivi tunasema kwamba yes, ikumbuke siku ya Bwana kuitakasa, tunapumzika, tunafanya nini, lakini bado tuna shida mbalimbali, dunia ina mambo mengi, makorokoro mengi, si ndio? Lakini kupumzika kwetu kwa milele ni Bwana Yesu atakaporudi. Na Bwana Yesu ndiye Bwana wetu wa Sabato. Kwa hiyo pia tukiongelea siku ya Bwana, Au siku ya Sabato, the day of the Lord, tukisoma sehemu mbalimbali kwenye Biblia, especially about the end times, tutaona kwamba siku Yesu atakaporudi ndipo tutakuwa na Sabato ya kweli. Yaani ile Biblia inavyoandika Mungu wetu alipumzika siku ya saba, lile ndio pumziko tunalolitarajia ambalo kweli hakutakuwa na kazi, hakutakuwa na machozi, hakutakuwa na nini, siku ya Bwana. Kwa hiyo siku ya Bwana, kwa kuongezea pia mwinjilisti alivyosema, kuna hiyo mimi sijui niweke sani ya tatu kwamba siku ya Bwana wetu atakaporudi pale ndipo tutakapopata pumziko la kweli. That is the true rest in the Lord Jesus Christ. Lakini hata sasa hivi wale tunaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, ndio maana tunasema kwamba tuna amani despite the challenges, despite the problems ambazo tulizonazo, bado tuna amani, tunampumzika na kutoa mizigo yetu kwa Bwana. Amen. Amen. Kwa hiyo mimi kwa kweli hilo lilinisaidia sana. Kwa hiyo hata leo regardless ya Sabato ni lini, ni kesho, ni wapi, lakini mimi Sabato ninavyoitafsiri ni rest in our Lord Jesus Christ, and that is the true day of the Lord. Amen. Amen.
Haya, makofi kwa ajili ya Madam Glory. Bwana Yesu asifiwe. Wakati na share na mentor wangu hili somo, aliniambia kitu kimoja: usifundishe ukamaliza. Ukifundisha na wewe jifunza kwa wengine. Kwa hiyo ambacho nilitaka kufanya ni kuhusu nyinyi pia tujifunze wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tuko hapa tuna Madam Siri amesema unaona kama hawako vizuri ndio akili zimezidi, si ndio eh? Maana yake na vitu vingi sana havijapata tu utulivu. Si mnajua eh? Yeah. Nitumie mifano michache. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza, Mwenyezi tunashukuru sana. Umeelezea vizuri. Madam Glory, umetoa neema nzuri sana. Mama ubarikiwe sana. Hii nilifahamu. Katika masomo ambayo najua au amri ambazo najua zitakuwa na changamoto, moja zitakuwa ni hii. Bwana asifiwe sana. Maana ukitazama kwa namna ya kale inakinzana na maisha yetu ya uhalisia, si ndio eh? Kwa nini ni Jumapili leo alafu ndo tunasema siku ya Sabato, si ndio eh? Kwa tumeandalia next week, si ndio eh? Kama siku maalum ya kujifunza. Sawa sawa wapendwa, hili jambo. Lakini pia mtumishi wa Bwana alisema tuko na same kalenda, jambo la wiki ijayo, lakini kalenda ya China ni tofauti na nchi zingine duniani. Si unafahamu eh? Wao wana mwaka wao wa Kichina na vitu vingine. Ni si input hapo. Sawa sawa eh? Tukutana na vitu vingine, nikusaidie kidogo. Sasa tufungue kitabu cha Marko sura ile ya pili mstari ule wa 23. Yale maelezo ya mtumishi wa Mungu mwinjilisti hapa na dada Glory pamoja na mama yetu kwa kiasi tunayapata kwenye Marko 2 23 na hadi 3 ile 12. Sasa tutasoma hapa. Majibu yetu yote ya baadhi ya maswali tuliyouliza yanapatikana hapa kitabu cha Marko sura ya pili kuanzia mstari ule wa 23 na kuendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitafurahi mkifungua Biblia zenu hata kama hapa inaonesha, lakini ni hekima pia kitabu ambacho umepewa na wazazi wako kama sehemu ya zawadi ya maisha yako ya kiroho uweze kukifungua. Amen. Tuko wote wapendwa? Tumeshafungua? Amen. Sasa nitasoma kwa neema ya Kristo. Biblia inasema hivi: ikawa alipokuwa akipita mashambani siku ya Sabato, wanafunzi wake walianza kuendelea njiani wakivunja masuke. Mafarisayo wakamwambia, tazama, mbona wanafanya lisilokuwa halali siku ya Sabato? Akawaambia, hamkusoma popote alivyofanya Daudi alipokuwa ana njaa na kuona njaa, yeye na wenziwe? 26 inasema, jinsi alivyoingia katika nyumba ya Mungu zamani za kuhani mkuu Abiathari, akaila mikate ile ya uonyesho ambayo si halali kuila ila makuhani, akawapa na wenziwe. Akawaambia, Sabato ilifanyika kwa ajili ya wanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya Sabato. Naomba mark hii point. Bwana asifiwe sana. Sabato ilifanyika kwa ajili ya mwanadamu, si mwanadamu kwa ajili ya nini? Ukilifaa tafsiri ya Madam Glory kwamba Sabato ni pumziko. Bwana asifiwe sana. Na kuacha njia panda kidogo. Tuendelee. Basi mwana wa Adamu ndiye nini? Ndiye Bwana wa Sabato. Kuanzia mstari wa sura ya 3 mstari wa kwanza, reference ya mwinjilisti hapa. Akaingia tena katika sinagogi, na palikuwa na mtu mwenye ukoma uliopooza. Wakamvizia ili kuona kama atamponya siku ya Sabato, Wapate kumshtaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Maswali mengi yamepitia pitia hapa. Siku ya Sabato kuna reference ya Agano la Kale, huruhusiwi hata kuponya mtu, hata kumsaidia mtu, si ndio wapendwa eh? Hata kufanya lolote lile huruhusiwi. Unakaa nyumbani, ukishapika chakula kama jana, kuna watu wanafanya neema ya kuandaa chakula jana yake, si ndio eh? Wanakula siku nzima, yani leo hawapiki wala nini, si ndio eh? Kwa chakula cha jana Ijumaa kama leo jana Jumamosi kitaliwa leo siku nzima kiishe. Bwana asifiwe. Huruhusiwi kupika, kuosha vyombo wala kufua. Kanisa halo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Wangapi wanamfurahia Yesu? Tupunge mkono namna hii. Hivi mngeweza kula kizazi hiki eh? Eti mama Sibu niambie hawa wanaopenda take away na hivi tungekula kweli? Hebu niambie ile neema ya pilau ya jana jioni na yule kuku. Vipi ungemwona amekuwa baridi leo usipike mwingine? Ungeweza kukaa vizuri eh? Tuendelee. Sasa akauliza, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Wakanyamaza. Akawakazia macho pande zote kwa hasira, akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako, naye akanyosha mkono wake ukawa mzima tena. Mara wakatoka wale Mafarisayo wakawa wakifanya shauri juu yake pamoja na Maherode jinsi ya kumwangamiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitamani tupitie reference ya kibiblia kulingana na maswali ambayo tumeweza kuyapata kwa kiasi hapa, si ndio eh? Yesu alijua ya kwamba kuna maswali mengi sana yanayoelezea kuhusu habari ya Sabato. Na mimi wakati napitia kitabu cha Mambo ya Walawi na kitabu cha Ezekiel kwenye Agano la Kale ndio vitabu vilivyoelezea habari ya Sabato kuliko vitabu vyote kwa ujumla. Bwana asifiwe. Kupata nafasi ya kupitia Mambo ya Walawi na Ezekiel utakutana pale Sabato imeelezewa kwa wingi sana. Lakini kitabu pia vya Injili karibia vyote vimeweza kuelezea habari ya Sabato. Na hasa Yesu alitamani tu aifahamu Sabato katika namna ya nini? Ya ufufuo. Bwana asifiwe sana. Namna ya upya, kwamba kuna maisha mapya ndani ya Kristo. Unapokuwa na Yesu unakuwa una Sabato yenyewe, ama unakuwa ndio Sabato iko hapo kwako. Amen. Sasa kwa nini tunaabudu katika siku ya Jumapili? Hiyo ni swali ambalo nitaliacha kama assignment ya leo, lakini mimi nimejiandaa kufundisha katika wiki ijayo. Bwana asifiwe sana. Kabla sijaendelea sasa, naomba nitoe swali kabla tujaendelea na ratiba inayofuata. Natoa swali langu. Na swali mtumishi nitatoa zawadi. Maana last week na wazi mlisahau kufanya kazi, si ndio eh? Niliyokuwa nimeitoa. Swali hili naomba ukalifanyie utafiti mwenyewe kibiblia sasa. Kwa nini tunaabudu katika siku ya kwanza ya juma ama Jumapili? Kwa nini tunaabudu katika siku ya kwanza ya juma au Jumapili? Naomba unakili vizuri. Hatuabudu Jumapili. Tunaabudu katika siku ya kwanza ya juma ambayo tunaita nini? Jumapili. Kwa nini? Na ambaye atafanya kazi vizuri nitamwandalia zawadi. Yaani nitaandaa zawadi kabisa mbele ya madhabahu nimetamka. Bwana Yesu asifiwe. Nitaandaa nini? Maanake utaandaa kazi yako kwenye page zikiwa 3, 4, 5 ni wewe. Na nitajifunza kuhusu utiifu wakati wa likizo. Bwana asifiwe sana. Na nitaomba kazi hizo, wale ambao mtapata nafasi ya kuja kwenye semina Jumamosi nikizipata itakuwa ni poa sana. Lakini ukichelewa kama hutapata nafasi ya kushiriki Jumamosi, tuzipate Jumapili. Bwana asifiwe. Lengo langu ni nini? Wewe uanze kujifunza kuanzia leo. Yale maswali ambayo umeanza kuwa nayo sasa, uanze kuyatafutia majibu mwenyewe wakati ukijiandaa kutafuta majibu kama nini? Kama walimu wenu. Bwana asifiwe sana. Nyongeza Mr. Alan. Karibu. Imeanza tayari. Alan, Niwie radhi wakati nazungumza na mama swali lako la mwisho sikuisikia vizuri, lakini ilikuwa na maana kwamba kitabu cha Mambo ya Walawi, si ndio, kinazungumzia ya kwamba amri ya tatu imeandikwa kwamba ikumbuke siku ya Bwana na kuitakasa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ikumbuke siku ya Sabato na kuitakasa. Niko sahihi eh? Niko sahihi nilivyotoa mrejesho wangu, si ndio eh? Ndio hivyo eh? Bwana asifiwe sana. Nani anaweza kujaribu kumjibu Mr. Alan? Karibu.
Alafu napendaga mkielewa hivyo. Makofi mengine.
Angekuwa mchungaji Kimaro hapa angesema hii ngoma imeeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Alan, nikuombe kitu kimoja. Tuna jambo la kikanisa kidogo lifanyike mara moja hapa, si ndio eh? Naomba maswali yote ambayo umeweza kuwa nayo, tuna uzinduzi unaenda pale chini, tunafahamu eh? Na tunatamani tufahamu pia historia ya kanisa, si ndio wapendwa eh? Kwa hiyo ni hekima zaidi pia kushiriki na wengine. Pia tutapitia mfumo wa YouTube hapa. Sawa wapendwa eh? Kwa hiyo baada ya hapo tutaendelea. Lakini sasa kabla sijahitimisha, ni washukuru sana. Bwana asifiwe sana. Niwashukuru sana. Uchambuzi wa amri 10 sio hadithi. Amen. Sio nini? Sio hadithi. Ni kitu ambacho si cha kukurupuka pia. Ndio maana katika vitu ambavyo nimeviandaa leo, niandaa tu pointi chache 3 hadi 5 tuzipatie majadiliano pamoja tuweze kupata majibu ambayo ni sahihi. Amen. Tutahitimisha session baada ya kuwa tumemaliza program ya kufuatilia uzinduzi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue muda huu kumkaribisha kiongozi mama yetu hapa atupatie mwongozo mwingine kwa ajili ya kuendelea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana asifiwe. Ninawashukuru sana kwa ushirikiano tuliokuwa nao katika ibada hii kwa ajili ya kutafakari na kuchambua amri 10 za Mungu, na naamini katika kutafakari huku mmeweza kuona jinsi ilivyo muhimu kuelewa amri hizi kwa ufasaha zaidi. Bwana asifiwe. Wakati YouTube inatafutwa kwa ajili ya kuangalia tukio la uzinduzi wa kitabu kinachotuambia historia ya usharika wetu, naomba tuwe tunatoa sadaka zetu na tutaimba kwa kifupi, Hapana Rafiki Kama Yesu. Hapana rafiki kama Yesu, yu peke, yu peke, yu peke. Hapana mpozi kama Yesu, yu peke, yu